Baraza la magavana linapendekeza wanafunzi wa shule za chekechea wapimwe virusi vya corona kabla ya kurejea shuleni ili kuhakikisha hawaambukizani. Hata hivyo, utekelezwaji wa pendekezo hilo unaibua changamoto nyingi, kwani kwa sasa serikali kuu pia inakabiliwa na uhaba wa vifaa vya kupima. Isitoshe, watoto wanaolengwa ni milioni 3. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Matarajio ya kufunguliwa kwa shule nchini baada ya miezi 7 yameibua hisia mseto kutoka kwa watu mbalimbali, na huku wadau katika sekta ya afya wakitafakari ni njia ipi bora zaidi ya kuwahakikishia wazazi usalama wa watoto wao wakiwa shuleni. Baraza la magavana linapendekeza masuala kadhaa kuhusu shule za chekechea ambazo ziko chini ya uongozi wa serikali za kaunti.
All ECDs shall reopen 1 month after the reopening of the primary and secondary schools to allow time to monitor the rate of infection and management of pandemic at the county level.
Kulingana na takwimu, wanafunzi katika shule za chekechea ni kati ya milioni 2 na 3, na ni jukumu la serikali za kaunti kuhakikisha kuwa wanafunzi hao ambao ni wakati ya umri wa miaka 3 na 5 wamelindwa.
The county government shall undertake random testing of COVID-19 on ECD children before reopening.
Hata hivyo, huenda hilo likasalia kuwa kizungumkuti kwa serikali hizo, kwani tangu mwezi Machi hadi sasa ni watu 532,729 ambao wamepimwa virusi hivyo hapa nchini. Iwapo wanafunzi hao wa shule za chekechea watapimwa virusi vya corona kama inavyopendekezwa na baraza la magavana, basi itawachukua zaidi ya mwaka mmoja kuwapima wanafunzi hao wote.
In this regard, we urge the Ministry of Health to support counties with the testing kits.
Wiki ijayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutangaza tarehe rasmi ya wanafunzi kurejea shuleni. Hayo yakisubiriwa, visa vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 vinatangazwa kila siku. Katika saa 24 zilizopita, watu 218 waliripotiwa kuambukizwa corona baada ya sampuli 5424 kupimwa na huku wengine 13 wakiaga dunia. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.